Balozi wa Sweden nchini Tanzania Charlotte Ozak amepongeza ushirikiano mzuri kati ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara pamoja na wanahabari mkoa huo, swala ambalo linawezesha wanahabari katika mkoa huo wa Manyara kufanya kazi kwa ufanisi katika mazingira salama zaidi. Amesema hayo alipotembelea klabu ya wanahabari mkoa wa Manyara MAMEC na kufanya mazungumzo na wanahabari, ambapo pia awali aliweza kukutana na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga na kuweza kuzungumza naye. Hii ni Global TV kutoka Manyara. Mimi naitwa Hosea.
But what strikes me is of course the cooperation with the police authority.
Nimevutiwa sana na ushirikiano uliopo kati ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara pamoja na wanahabari.
Really?
Ni ushirikiano huo ni mzuri na ni mfano wa kuigwa na polisi kufanya kazi ya kushirikiana vizuri na wanahabari.
Solutions for the benefit of citizens, and that you as the police work together with the journalists is a beautiful example.
Ushirikiano mzuri sana na ndio ushirikiano ambao tunauhitaji kwa sababu jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na wana waandishi ni miongoni mwa raia, lakini kwa nature ya kazi za waandishi wakati fulani za wa expose kwenye masuala ya hatari sana. Kwa tunasisitiza ushirikiano kama huu uigwe na makamanda wengine hapa nchini ili sasa waandishi wa habari waweze kufanya kazi zao kwa uhuru pasipokuwa na hofu. Mwandishi akifanya kazi yake kwa hofu, watapeleka habari kwa wananchi ambazo hazijachakatwa vizuri, ambazo hazina, there's no way wanaweza kaandika habari kwa weledi.
Tunalenga kuanzisha na kuendeleza mahusiano kati ya waandishi wa habari, wadau na sekta mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Manyara. Tunalenga pia kuhamasisha, kuelimisha, kushauri na kusaidia jamii kutatua changamoto mbalimbali zilizopo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.